Kesho tunakwenda kwenye mchezo wa mwisho wa kumaliza msimu wa ligi kuu ya NBC, msimu wa 21/22. KMC tunakwenda kumaliza mechi dhidi ya Dodoma Jiji tukiwa ugenini, na hapa nipo na kocha mkuu Thierry Hitimana, ambapo atakwenda kutueleza kwamba kwa namna gani ambavyo amejipanga katika mchezo wa kesho ili tumalize ligi kwa heshima kama manispaa ya Kinondoni. Kocha, kesho tunakwenda kwenye mechi ya mwisho na ni mchezo ambao sisi kwa sasa tunahitaji heshima, tumalize kwa maana ya kupata matokeo mazuri. Vipi kwa upande wako, timu imejiandaaje na unauangalia vipi mchezo wa kesho?
Nafikiri kama vile unavyozungumzia ni mechi ya mwisho ambayo inabidi tumalize ligi tuagane kwa usalama, ingalau kama hakuna cha kuwini sana au cha kupoteza sana kwa timu zote mbili. Kwa hiyo nafikiri mechi ambayo itakuwa wazi kwa kila timu kutaka matokeo mazuri ili kumaliza ligi vizuri. Tuna upungufu wa wachezaji. Kwanza ningeanza safari yetu haikuwa nzuri, ingalau tumepoteza huko mechi ya Musoma, kitumaliza kwa tatizo nyingi tulipata njiani. Ila kwa sasa tulijitahidi kuja, tulipata muda wa kurecover. Basi zaidi ya baada ya kukosa wachezaji watatu karibu wane, Charles, Sheva na Mano ambaye aliumia kwenye hii mechi, nafikiri na Wesu, wengine wapo, tunasubiri tuone Wesu kisha ataamka, ila kwa kweli tuna lengo ya kutaka tumalize vizuri juu kama gisi Mungu alinijalia toka nilikamata timu nilianzaka na mechi ya nje ambayo tulishinda, na nafikiri kama itakuwa ni vizuri tumalize na aspect ambayo itakuwa iko positive. Positive maana yake ni kushinda, au ukishinda kushinda basi unapata draw na tunamaliza hata ligi ili ujipange mwakani.
Mechi ya mwisho Dodoma Jiji wako nafasi ya 11, KMC tuko nafasi ya 10. Unaona huu mchezo utakuwa wa namna gani?
Ni mchezo wa kutaka tu sifa. Tunaamini kama kwa wale ambao wako juu yetu, hata kama tukishinda hatutazidisha hapo. Kwanza ni kusema tu kama nikishukuru watu wote ambao walikuwa karibu, viongozi, kwa kusema lengo la timu kwanza na matatizo tulikuwa nayo ilikuwa ni kubakiza timu. Na ndio maana tuko na hiyo nafasi ya uhakika kwa kama timu inabaki. Ikiwa kama tunatafuta matokeo mazuri iko positive ambaye labda inaweza katika tu boost hata kwenda kupata hata nyingine nafasi moja ya juu, lakini tunaamini kama tunaweza tukamalizia hiyo nafasi bila tatizo. Ndio maana nasema mechi itakuwa iko wazi, Dodoma watataka kushinda wamalize vizuri, kama na sisi tutahitaji kushinda ili tumalize vizuri ligi.
Asante kocha.